What's up, Sydney?
Nani anaanza? Mimi ama Mzee?
Ni nyashi.
Ushaanza. Umeanza?
So si tungeanza fresh, meaning hadi mimi ndo tungeanza na hii.
Umeanza? Aya, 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 aya. Uzuri, weka mic kwa mdomo. Oya, Awolan.
Awo.
Aya, ni Munga hapa hivi ama kupenda Ashi ama kupenda Lati. Na hii ni episode 10 na mbwekse na 10 na mbwekse supu.
Hiyo nayo unafaa kutoa. Hiyo haifai.
Sawa, 12 supu.
Ah, hiyo haifai. Sema tu ni episode 12.
Sawa, episode 12. Ni episode 12 mazee, tumekuja kaa tumerudi.
Normalize being professional in whatever you do. If you want to prosper in this life.
Sasa ujin bro.
Awolan.
Awo, awo.
Ni tricky hapa jezi number 3 na hii ni episode 12. Mtoi kwa mbaya. Alafu sasa pige hiki.
Ndio hiyo.
Tuanze hii kitu. Ah, tuko na mrembo.
Mbore hajajinini.
Karibuni. Pole.
Mpaso.
I'm sorry. Naweza jiintroduce.
Unataka kumslap?
Awolan.
Awo,
Wo.
Ni Njeri ama
awo, awo. Ni kaduve pia. Kaduve, kaduve kagwa.
Najuana.
Hapana. Tunataka tuanze sasa, tunataka kujuania hapa. Sasa mmekuwaje? Wiki zenu zimekuwaje? Nyinyi mmekuwaje tangu mara mwisho tulionana?
Nimekuwa best. Kwa sawa.
Eh.
Kila siku tu venye tunasemanga mwanaume anafaa kuwa sawa kila siku juu mwanaume hufai kucomplain unless unataka ku no. Sasa tuendelee.
Umekuwa na wiki gani?
Poa.
Imagine tunafanya hii kitu tena.
Lala tu sana.
Usikii udem mazee tena amerudi Kakamega, aje tuongelee hiyo story. Ah, oya, mimi guys mimi hukuwa easy kama kawa. Udem amerudi Kakamega.
Kisumu. Unasema hadi tuko Kisumu bwana.
Amekuwa Kakamega. So usikie kwanza, udem amerudi Kakamega. Na sielewi arudi kwa nini. Alafu sasa mrudi kufanya nini kwanza?
Nimerudi kufanya nini?
Eh, Kakamega. Hadi ume relocate. Umegundua utamu wa huku. Usikie ameamua sasa full time. Yeye amekujoin.
Sijaamua hivyo
Acha hiyo, cheza
Umejoin nani?
full time.
chini. Amekujoin.
Mimi nasoma bana we.
Sijaamua hivyo full time.
Amenijoin. Yeye pia ni student.
Like
Amenijoin. Tuko kwa chama kwa.
Good. Sawa sawa.
nilikuwa nimenini, nimeleta cousin yangu but
Kazini yako ameitwa hii shule. Ni dem ama boy?
ni mvulana though.
Na by the way, hiyo nimeona wase wamekuwa admitted.
Unaongelea mvulana? Una oh.
Si mvulana, like naongelea tu like general.
Eh.
Wase wamekuwa admitted.
Oh.
December, like wase ni wa young sana hadi. Sasa sijui sasa ni sisi tunazeeka ama like wase wanasoma haraka, sielewi.
Ah, si ndio kitu nilikuwa nakushow ile ya hii era fulani.
Wase actually kwa wasichana wanakuwa young sana. Nimesoma haraka.
Oh, juu unaumanga, unaogopa unaweza shikwa.
Nashikwa na nauma wapi?
Si unaogopa uta nini, utabambo.
Kwa nauma wapi?
Unauma umati.
Mi unaona watoto kama hao wakikuwa admitted, just take good care of them. Like mwasho tu hapa campus nini, unaona?
When they need help, when they need directions.
Hata kukua tu fisi kila mahali. Kwa hata mtu ako na utu, hata sometimes kuwa tu na utu. Saidia mtu na roho safi. Si ati ukishasaidia mtu unataka return.
Eh. Naanza tena sijui unaomba sijui game.
Kwa hata mtu like kuna tu mtu hata huwezi trustiwa na hata kitu. Kwa mtu hata mzazi anasema wewe sasa wewe ndio unaishi hapa, mimi ndo naishi hapa. Sasa huyu mtoto wangu ameingia kwa hii plot yenu, mlinde. Hii si ati wewe hata mzazi akikuona ndo anatoa.
Ana transform toi.
Landlord, tulilipa deposit, tunaweza turudishia. Tunaona tu tutoke huku.
Kubaya, kubaya.
Like kuwa tu mtu, that's why wanasemanga just be a good human being, acha kuwa too much religious.
By the hiyo ni kitu
Hiyo sasa tukienda hivyo kwa general.
umesikia kwenye umehamia huko, usifanye vijana watoke huko. So wewe ndio mzee huko na hawa ni wa mafirst year.
Hiyo inakuwa kwa maboys,
Like tunaambia mafirst year they should be comfortable kuja huku wherever they're going to stay, like you guys should be accommodated. Msikuwe tu na ofisi behavior.
but they should also be keen when dealing with just anyone.
Eh. So.
Good.
Big up to my first year manze wamejoin manze. First year wetu wa Musti. Big up kwenu na mtu follow, mtu subscribe channel yetu. So moving on swift.
Yeah.
Manze sijui kama mnajua lakini manze as a group tulipoteza one of our very own, one of our good people, one of our nini, our behind the scene cast.
Yeah, man.
Alipotea sijui last month ama last month. Si hakupotea, alituacha last month, au si last month but once for sure. Imekuwa kidogo pia manzari tuka break nini nini. Sasa RIP to Shadrack Aliwa Masewe, alikuwa footballer, sisikia alikuwa pia alikuwa engineer. Alikuwa kwa tu a number of kamba inanipata a number of stuff.
Yeah. Continue resting in peace, bro. You are forever in our heart. Love you.
Piga hata nini cheers kwa hiyo rib.
Yeah.
Hiyo ni cheers. Tualiwa ama tualiwa.
Leo tunalewa juu yako.
Alikuwa anaitwa Professor Aliwa, kijana wa engineering.
Not is death is
Ah.
Talking of death by the way, unajua siku hizi I get to like move like 5 times in a week.
Yeah.
Move songa, move tembea tembea sana, move kwa gari. So ile amount of death nakutana nao kwa barabara bro, ni mob man, ni mob manze.
Uski hadi mimi siku hizi sipendi kutravel.
Hadi naogopa hata hiyo sasa. Sasa na have to
But you can never know. Huwezi jua time.
Mm.
Hiyo ndo
share.
Sasa hiyo ndo shida.
sasa yeah.
So ombeni before mtoke kwa nyumba, ombeni before mlale. You guys should have a good connection. Good, I think good connection with God.
Just pray nature to be fair.
Is that nature?
Hiyo ni nature.
Dera amelewa sasa hivi ni nature.
Hiyo ni nature.
Dera amelewa amegongesha gari kwa mtaro tumededi, hiyo ni nature.
Azi sasa ilipangwa hivyo.
What?
Pangwa Deria atalewa.
Ilipangwa dere akate, si tuingie kwa mrota, tudedi. Hivi ndio imepangwa dere akate.
But usikii inakuanga tu time ya msee imefika. Hata juu hata ukuwe at like so hutaki kwenda huku barabara ati una avoid nini.
Utapata msa kuomba hiyo asubuhi.
Kitu like ikifika tu imefika.
Ikifika imefika.
You just pray.
By the way, mimi siku hizi mimi hukuwa na paranoia nyingine ya kukua rada. Kuna kitu. Hata nikitembea na make sure sijakanyaga kitu na faini uwe.
But sasa mi what I fear most ni manze, siku hizi ukiangalia statistics na youth ndio wanapotea, like wanaenda sana. So mi nataka bana like manze bana hatujarudisha hata mkono shukrani kwa wazazi
Mara dedi. Kwa wazazi. Ushaanza kwenda.
bana. Mzazi amestruggle na wewe nini? Ikuwe tu fair kwetu wallahi. But you never know.
We.
We kuwa tu like relationship yako na God, make sure iko intact. Omba tu Mungu akupe tu good health na long life. Hiyo ndio tunaomba. Juu huwezi avoid. Hiyo ni kitu huwezi avoid. To be honest, huwezi avoid death. Unaona? Yeah.
RIP tu Aliwa.
Rest in peace bro.
Hadi juu ya story naona manzee kutoka hii episode 11 hadi mbao tunai dedicate to him.
Nakupenda.
Mfanye hivyo behind the scene, dedicate hizi episodes zimebaki zote mbili.
Bora usimbao.
Anyway, moving on. Kama ni jumping to the next one. Naona umevaa jezi. Naona umerepresent timu yako.
Bana mi sasa before endelea sasa nikushow.
Nataka kujitetea.
Bana
Jitetee, jitetee.
si unajua kuna wase watch ball kwa nyumba, si ndio?
Sijui.
Then pia kuna time pia unaweza muende watch ball place watch ball, place wasee wako.
Kwa video, inaitwa kwa video.
But sasa we una support Man U, umeenda kuwatch ball na vest ya white kwanza ni chafu.
Achana na Man U, ongelea timu yako, ongelea timu yako.
Inakuwa ni watu wa Man U ndo naanga. Mi napenda kuongea nikiona kitu mzee amefanya. Unaona? Sasa wewe umeenda, wewe ni mzee wa Man U, huna hata jezi, umeenda kuwatch game na vest ya white chafu, wewe unapiga mdomo huko mbele. Kwa na jezi bana. Mimi ni wa Man U na huna jezi.
Wewe by the way, kama kuna dem na hajakubuyia jezi, huyo dem hakupendi. Lakini unajua pia wasichana walisema ati lazima ujue wewe ni namba ngapi.
Wasichana walisema wanabaia top 11.
First 11. Squad ikiandikwa hivi, kama hujatoka kwa squad first 11 na substitutes haupati jezi.
First 11.
So kama uko na dem na season ndio hii imeanza, Man U tuko namba 9 na tuko na points zetu 4 kamili.
Wewe baya mzee wako.
Arsenal iko na namba yake 3 kama kawaida.
Ai si
Na bado hujabaiwa jezi na game tuko game day 3. We jua tu wewe uko kwa top 11, first 11 hauko.
point ni like baya mzee wako jezi. Hizo vitu sijui points ngapi hizo na jezi. Wewe baya mzee wako jezi.
Niseme kitu before useme.
Mm.
Unajua namba yenye umebaia nao chali yako ndio ina show kwenye umemwandika. Usa akikwambia mwambia a change uone namba ya jezi yake. Hiyo inaonyesha kwenye sasa manzi yake amemweka.
Oh. Mm.
Yeah.
Na alisema Nani alisema ukivaa jezi mbai?
Si manzi yake ndo alimbuyia hiyo jezi. Sasa ukiona umeandika hata wewe, si ndio, hata wewe umeshabuyia boy wako jezi, alafu unaandika hapo jina yake, alafu unaandika jezi number 1.
Nani alisema ukivaa jezi?
Anajua tu yeye ndo.
Ngoja. Jezi inafaa kuandikwa hivyo?
Kwani hujaona? Kwani tunaongea yaani mzee mpira we ball unajua, we ball unajua ni gani?
Hujabaya mse wako. Hujabaya mse wako.
Hajabuyia mtu wake jezi.
Ama ameshindwa baie nani? Watu wana perform fit.
Oh, first 11. Ah, kwani una first 11?
First unajua unaangalia.
Draft first 11. So number 1, jezi number 1 inaonyesha how much you own him.
Unajua.
Unaona as number 1.
Ngoja, si number one ni goalkeeper.
Ndio. Sasa ndio maana ushiki ball, ndio maana ushiki ball, ndio maana ushiki ball, ndio maana ushiki ball. So ndio nasema yani like jezi number 1.
Okay, the thing is ukiona manze,
Huyo jamaa ni jezi namba ngapi? Unajua huyo jezi anacheza ni namba ngapi? Yeye anacheza kwa kona huko. Anacheza defense kwa kona number 3 huko.
okay, acha nikushow kitu.
Yaani right back.
Ukiona manze jaba ya mse wake jezi, eh? Kuna three reasons wase wake.
Wasee wake.
Kuna three reasons.
Yeah.
Ya kwanza inaweza kuwa maybe finance, of which hiyo pia ni hiyo inafaa kuwa huku mwisho. Haya, ya pili it's either ameshindwa baie nani, watu wana perform fit. So ajui nani the best.
Ama watu wanakuwa perform.
Ama probably ni ile fulani unamwambia unamwona cramps, anakuambia, "Hey, pole, kunywa maji, lala, kunywa maji moto."
Zi before tufike hiyo ni wewe ndio ulichagulia.
Sasa
Sio umbai.
mbona ubuy jezi basi?
Imagine, imagine, imagine.
Lakini hata niwaulize kitu leo.
Game, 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 game. Kama game yake iko fiti, ataka anakwambia kunywa maji. Utampea namba 9 aguse.
Na pia yeye girlfriend's day
Jezi 9 first half.
Unajua ili msakufanye hivyo,
hakununua kitu.
But game is the, unajua mtu kama anacheza poa, kaa Gyökeres ako poa, mbona anyimwe namba? Sasa huyo namba 9 yake mbele.
before endelee, hii point yenye huu mse wako, mimi naongelea huu mse wako mwenye ukimshow uko na cramps na kushow sijui kunywa maji.
Yeah. First 11 si ako ndani. But ako namba 9.
Ili ya kushow hivyo
Ana score, ana score.
inafaa like inakaa pia we ni ile akakwambia mimi pia niko hivi hivi, unamwambia sasa utadu.
Ana pay back by the way.
Actually ukiangalia vizuri, hata let me tell you a truth pill ni actually.
Unajua madem pia uko tu hivyo tu.
Siku hizi most people say, most men, eh? Ukitaka ukiona msako committed kwa relationship, it means iko two way round. Huyu dem pia at times huwa anamsupport, yeye pia anapeleka out yeye. Imagine such relationship. Like imagine dem anakufanyia vitu. Imagine hata wanaume watokange hata vitu nini. Unajua hata umsee hata boxer.
Boxer imetosha. Sasa sijawahi. Man U hiyo.
Yeye pia hata unaambia, mama.
Ni two way traffic man. Lazima nyi wote mweke effort.
Sasa ukinini ukitaka hiyo yenye ati wewe
Wewe ndio ukisema ati sijui babe nanyesha anafaa perform na wewe nayo time yenye season imeanza uperform, man, it doesn't work that way.
hivyo ndo sasa uta experience hawa wase wako. Hivyo ndo sasa uta experience hawa wase wako wa ati hey babe niko na cramps.
Ati sasa utadu weka maji moto, chemsha maji weke kwa tumbo.
Mama kunywa maji. Mama kunywa maji.
Si tunakupea
Ikuwe tu two way traffic.
remedy. Yeah.
Sikuwe tu the ati inatokanga tu inatoka.
But tukubaliane kitu moja, ile jezi namba moja umepewa na mama wa kwako ina determine namba moja unacheza.
Lakini si anaweza kuuliza.
So huyu jamaa apenduke aone jezi namba yake.
Si usikie ni si anaweza muuliza.
Amuulize aje. Sasa najua namba huyu jamaa anacheza. As in we unajua huyu jamaa anampenda kwa sababu ya venye yeye hufanya ABC ama yeye hufanya EFG.
Normally ninaandika
Mbona tena umuulize? Si wewe ufanye tu. Yeye ana defend fit.
msa amefel sana kwa jazi
Na huyu jamaa ni jezi namba ngapi? Mwambie akuonyeshe. Inakuonyesha namba nyama yako kwa life ya huyu dem. Muulize shughuli ya ucheki. Arsenal to the head.
bana. Nani alisema ni dem?
Huyu jamaa alibaiwa jezi na dem. Acha tusifungue hiyo story.
Ai.
Ulibaiwa jezi na wewe, big up to mrembo wa Tricky manzee, kubaia Tricky jezi.
Bana.
Season ilikuwa imeanza, hata tungeshangaa Tricky ni wa Arsenal ama ni wa timu gani. Kama sio jezi, big up to mrembo wa Tricky manzee.
Nani alisema ni dem? Nani alisema ni dem?
Big up, big up, lakini acha tumbig up. Acha tu tumbig up. Ndio amefanya kazi poa. Big up to Anto nani huyu dem.
Anafaa.
Unajua by the way itafika episode 50 na wewe mrembo wa Tricky utaijua tunakubig up. Juu shida ni Tricky aku acknowledge, but iko tu on. Iko tu on pamoja.
Mi heri tu mjue mrembo wangu kisura.
Oh, tusimjue jina. By the way tufiche watu wetu. Kama tu watu tusiwafichue.
Bana. Wallahi. Bana tufiche watu wetu. Mjue tu kwa sura lakini
That brings me that brings me to my next topic. Hakuna venye tunaweza kuwa ati mi sina dem na kati yetu hapa kwa pod hata behind the scene kuna msee ako na mademu wawili na hataki
Sasa
sasa
kuachilia hata mmoja.
jibambe.
Na hataki hata kuachilia mmoja.
sini wake.
Ni wake.
Zi. Bana hauwezi kuwa uko na demu wawili na mimi sina dem surely.
Sasa nyinyi ndo wale wasee ushajuanga huu msee wako ako na dem, unaanza ukate huu manzi yake.
Hiyo sio poa. Hiyo ni corruption hiyo.
Hapana, hapana.
Lakini hata kasi hiyo kitu nayo kuanga mbaya juu hata nikushow si wewe, sasa ni wewe.
But
Like hii yenye unajua huu manzi ni mori wangu ako nayo. But ati sasa wewe pia unaanza kupima mistari hapo bro, what the fuck? Unajua alafu
Ni dem ndo huamua, ni dem ndo
Labda amekubamba.
sasa sina shida hadi hapo unaanza kupima mistari ndio may the best man win.
huamua. Yeah.
Lakini sasa mbona uanze kuchomea huyu mse mwingine? Ati sasa unajua trick huko sasa unanikataa juu ya trick eh. Trick hadi kuna madem.
Ni uongo. Anyway, so wacha basi tuiseme hivi, eh.
Si utume tu mstari zako bana.
It's a bad character.
Ni tabia mbaya sana.
Men need to outgrow that tabia. But the wanaume wanapenda hiyo shit. Mimi hata mimi pia nime experience hiyo stuff. I had friends wenye walikuwa kwanza nikigrow nilikuwa na hiyo mabeshte. Wanaume tuachie hiyo ufala.
Mi si sasa
Wewe tupa tu mistari yako, ikikubaliwa ikubaliwe, wa kuchange wa swap ni watoe trick wa kuweke, but pia ukikataa ni sawa, lakini usijenge jina ukiharibu ya mwingine.
but nini?
Hiyo tumekataa.
Unaona mi dem akinikujia niambie wewe ni chali yangu, yeah, mimi ni chali yako.
Hiyo tume no, hii imekumbuka
But huu beshte yako ananikatia, alafu ananishow venye wewe sijui kuna mademu wengi sijui. Nitamshow tu huyo jamaa ndo the best hata.
huyu dem pia ni malaya.
Chukua huyo. Huyo msee ako best. Mi siko mi hizo amekwambia kunihusu ni kweli. Chukua huyo msee. Sasa sasa
Ah, ngori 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 ngori.
bana juu mbona uamini msee mwingine? Unataka huyo msee ama unataka? So bana tumalize hii au vijana bana. Unajua wewe ni more wangu, unajua niko na huyu manzi. Hata kwenda huyu manzi kumkatia. Haya, ushaamua ukamkatia. Bana acha kumchomea. Piga mistari zako. Mtu ameshinda. Naenda naye.
May the best man win, ulisema.
Na pia kuwiningi dem sinangi kana achievement. Si achievement bro.
Ambia wavulana wote hii Kenya wasikie.
Hiyo ni kitu normal.
Ati mazee wanasema ati sijui wewe kubagwa wanawake si kitu ya maana.
Juu si achievement, ni normal juu hadi God akicreate like msee anafaa kuwa na dem. Sasa si
Mbona mimi sita
so ukiwin dem si kitu unique. Unafaa kuwa nayo hadi imeandikwa.
Bible kweli kweli.
Sasa unafaa kuwa nayo. Sasa si achievement ati sasa mimi nimewin dem. Ndio unapatanga msee ako na dem sana anaanza kuringia wasee.
Niendea
Hadi
But ka dem ni mrembo man, mimi lazima ni ai ai mpasho.
so unaringia wasee wako. Ukishaacha hapo unalia
7 PM, saa moja usiku. Tena mbele yenu hapo Alpha nimeshamtangaza hapo hivyo kando jamaa anauzanga mafruits.
unalia nini zina basi sasa unaanza kuringia mamuri wako.
Nishamtangaza hapo hivyo. Lazima tena ni babe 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 every year and there babe.
Azi. Ati
So lazima make sure mmejua niko na mbore. Mbore lazima mjue.
kuna kitu unafaa kuringa na unless
Because it's an achievement by the down low, it's an achievement. Ni vile tu maybe tutafaa tu tusi glorify, but ni achievement man.
ndio but haifai sasa wewe unaringia wasee wako.
But do you know the statistics ya wanaume ambao wako single? Na si ati wako single kwa sababu wanataka, wako single juu hawana option.
Ndio.
Unajua we hao watu wa behind the scenes walikuwa wameenda kuvuta kitu na wamerudi.
Okay, tuendelee.
Ah, hiyo sio fair.
Ati watu wako single.
Sawa. Watu wako single manzee nyake ni kibao. Sasa wako single ni kibao. Alafu sasa wako na watu wengi more than mmoja pia ni kibao.
Unajua
So unaona hiyo ratio ibalance.
haya. Sasa hapo penye unasema unafaa kuongeza, kuna msako single lakini una hivi tu mare watu wako na wasee wanafanya.
Oh, yeah.
Kuna msako single na lack hizo ni natamani tu.
Nasema yeye sexually ako satisfied.
But hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Anyway, baada ya zauliza weekend imekuwa. Mimi niliruka tu kwa sikuuliza. Nyinyi mmekuaje tangu tuachane? Tangu nikuone mwisho. Ah, vipi? It's the last saw you.
Umesema hivyo weekend nikakumbuka kuna wasee sahii wamelala fulani weekend. Sina shida na hiyo kitu. Sasa niko na shida na kitu kinafanyika huko. Ati huko wazee wanapatana like si mambo, si kama hizi za Tinder sijui relationship. Wazee wanapanga mechi like huko unaenda kutafuta mzee wa mechi.
Oh, sasa like sasa ifiche. Unajua tena ilikuwa ni mechi but kuna venye wanaiweka ikae ni kama si mechi kwanza.
Bana like ile speed life inaenda. Hadi yani kuna tu hapo mnaenda kumeet mpange mechi.
Shuka shuka. Piga break utoke ushuke kwa hiyo speed.
Mi siko huko, mi siko kwa hizo vitu zenu, unaona?
Inaitwa Weekend Up. Big up to Weekend Up manzee. Kama uko kwa Weekend Up, mi niko hapa.
Hatufai kupromote. Hatufai kupromote hivyo.
Mi siko kwa app, mi niko hapa.
Ati mnapatana huko juu mnataka mechi. Hadi mademu wako huko. Au so kitu fulani utaenda huko upate demu wako.
Ndio maana niko single.
Juu mzee yote ako pale, mimi nimeona wakiadvertise places more, but mzee yote ako pale, meaning yeye anataka mzee wa mechi.
Nipo single.
So meaning ukipata demu wako pale,
Oh. So hii mechi inaitwa Weekend. In short.
meaning ukipata demu wako pale, ameendea mzee ameendea like
Ishakuwa noma hiyo design. Ishakuwa noma hiyo design. Inaitwa weekend hapa.
Ah, huko
Walai, ni kama OnlyFans.
Mimi niko hapa. Si ndio nakwambia inaitwa weekend hapa. Mimi niko weekend hapa.
Ni iko na mpaka hiyo nini ya videos na hizo stuff.
Wewe uko na account?
zi ila ina nini?
Ah, hiyo tu ni kulink but mnafaa mjue
Okay, ile unaona. Haya.
Oh.
Another funny thing hapo ni pale ati msee hata kama ni dem anataka msee.
mnadinyana yani.
Aki nini huyu msee inaenda straight to WhatsApp. Ati wana DM hapo ndani.
Oh.
Straight to WhatsApp. No, like
Labda anataka attention.
What?
alafu unaenda huko unapata demu wako. Mbona mademu huwa mtoshani? Amtosheki?
Si labda anataka attention.
Attention gani?
Hata behind the scene wameanza gani?
Attention na huko ameenda kutafuta mechi.
Sasa behind the scene wameanza gani? Sasa behind the scene wanakuja na food mazee na tumetoka kukunywa tumbo zetu ziko njaa na gode pia ziko high kwa mwili.
Ah, sawa. Tuendelee. Anyway, kumaliza hizo nasema kama uko na msee bana, punguza umalaya. We bana, kama hujatosheka hata huyu msee, ambia bana we mimi bado napenda ngono bado. Different. Sasa kuweka msee hapo. Ndio same way nilikuwa nakushow, kama unaingia kwa life ya msee, ambia huyu msee intentions zako kwake. Mi kama ni dema kushow, nimeingia box yako lakini mi siko hapa kwa kitu na bili nini. Mi niko hapa kwa mechi nini, unaona? Wewe msee unataka huu manzi, hata kudanganya huu dema, sijui mimi nataka nini. Ambia huyu msee, ambia huyu dema intentions zako. Na utapata the moment unaambia msee intentions zako, real intentions, unapata mambo inakuwa rahisi. Anakuja tu, hadi mimi usikii sikuwa idhaa ya kitu. Ilikuwa tu idhaa ya kumaliza kutu, unaona? Unapata life iko rahisi, life inakuwa. But ile mnadanganyana bana. Umedate mtu 3 years. And then anakuambia, mimi hata sikuwa nataka serious hivyo.
True.
Umeniwestia 3 years. Shoot.
Nakupata.
Sasa kuwa na pure intention. Na hizo intention unaambia msee, mimi nakutaka. Mimi nakutaka juu naonanga tu manze mimi. Nikikuonanga tu manze. Hiyo kitu ina. Sasa unaona?
Hey, bro, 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 bro.
Unacheki like kuwa tu.
Wait, let me just make it short that this nigga is talking about himself.
So unaona?
Eh? We are not part of his freestyle is not liable for whatever.
Unajua mi niongee kitu, mimi najua wase wangu.
Ati kitu inafura. Hey, inafura. Kwani ni omieri? Kwani nyoka? Kwani nyoka?
Unajua mimi najua wase wangu.
Kwani cobra? Ah, wase wako unawajua vizao zufura.
Mimi najua wase wangu.
Wataje, wataje, unajua vizao zufura.
Ah!
Wataje majina.
Mimi najua wase wangu na sitaki kuwataja juu mimi najua wase wangu.
Big up to DJ, wataje. Big up to chairman.
Mimi najua wase wangu wakitaka dem. Mimi najua reason mbona wanataka huo dem.
Vizao fura. Zinafura kaza danki.
Mimi nataka so kitu na kushow bana, ukitaka manzi hii ina apply both gender.
We, cheki, basi tuendelee, tuendelee.
Ukitaka manzi we ukitaka msee, ukitaka boy chali mark
Kitu yako itafura we iki apply to both genders. Na kitu yako ikafura.
unaona? Si ati mimi nataka tu kitu. Na unajua vizuri huyu jamaa unataka tu kitu yake. Like,
Shit. By the way, you guys need to just come clean on the first time so that we know where we are going.
Ah.
ndio maana mimi napata unaona sasa mimi napatanga life inakuwa rahisi.
Tujipange pange. Idhaa pia ni yamba. If this government is still ruling, tuko mbaya.
Juu mimi napendanga kuambia msee on the first day nakushow tu bana, mimi nakutaka msee.
Mi.
Actually mimi zangu mostly naona.
Kweli kweli.
Mimi sikwangi.
Ifure, kitu ifure.
Zile nataka tu like kubuild tu kitu serious.
Nakubili kitu ifure.
So unajua the moment unaambia msee ukweli like so this guy hata akiingia box yako anajua huyu jamaa anataka hivi na hivi.
Kitu serious yenye imefura. Hakuna kitu inafura.
Imagine itakuwa rahisi sana.
Kweli.
Kudanganyana si poa. Like sasa hii tuko kwa century nyingine yenye hakuna msee ati ukiambiana ukweli utapigwa.
Kweli kweli. Tuko kwa Chelsea. Talking of kitu kufura. So niko na
Si kufura as in.
kuvimba.
But uski unafaa kuambiana ukweli.
Leo niko madaa, mafans. Uzuri wa hii kitu ni inaweza fura anytime.
Like be honest na mtu.
Niko madaa, cheki. So mazee niko na neighbor, niko na neighbor ako na mtoi. So kitu yake ilifura akapata mtoi.
Yeah.
Sasa unajua saa hii sasa tunaangalia hii situation. Mimi ni uncle as obvious, nishajivisha.
Kwani we neighbor yako akipata mtoi unakuwa uncle by default.
Oh. Si bora mi bora kitu ya mtu ikifura na mjua nina kwa angu.
Hiyo mimi sijai nini.
Mimi na kwa angu. Mimi kitu ya mtu ikifura hivi, mimi na kwa angu huyo mzee. Angu huyo mtoi wa huyo mzee.
Hiyo ilianza lini? Ati neighbor wako akikuwa na mtoi unakuwa uncle ama auntie.
Because unajua I'll be part of their life. I'll be part of their watakuwa wananikujia bro, punguza sauti, nani analala. Oh.
So mi niko part of the child's life.
Hiyo kitu bo by the way. Like sasa wewe bana umekuja place ni ma students wako. Bana sasa wewe umekuja na nini za wazazi
Umekuja na vibes za wazazi, lakini inabidi pia.
bana. Hadi unaambia
Lakini of which unajua inabidi. Niko na mtoto already. Sasa
Yeah,
sasa
utafanya aje?
tutafanya aje?
uhamie place wazazi wanaishi bana. Like place si kuna places like wase wako na familia wanaishi.
Kitu ilifu hiyo joke ni old.
Ashaingia kwa like, so aende places yenye wase wako na familia wanakuwa allowed. Juu utaanza kusumbua watu bure, mara sijui nani fanya hivi, usifanye hivi
Hadi mazee inabidi nyi kama neighbor huyo mtoi mnajua kuongea kama mtoi.
bana.
Unajua vile tiki tiki ta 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 ta, ndio sasa mtoto pia acheke na wewe hapo.
But
You have to now become a baby.
kukuwa na mtoi si mbaya.
Unajua that is the only way unaweza bonga na mtoi. Ubebe kama mtoi.
Yeah. But kukuwa na mtoi si mbaya, kupata mtoi si mbaya, watoto ni baraka, lakini wanakuja na sahani lakini haina kitu.
Na ni tricky.
Usidanganywe, uzazae mapema kaa huna kitu.
Umeanza pombe mbele yangu.
Kama unajua mzazi bado anakufund, usilete mtoi kwa hii dunia.
Umechukua
Usiwe leta mtoi aishi life uliishi ukiwa mdogo.
Yeah.
Usiwe leta mtoi aishi life uliishi ukiwa mdogo.
Ndio. Wewe uliteseka ukigrow? Hukuteseka?
Kuna msanii anaweza kushow ukweli.
Ukigrow kulikuwa na TV kwa nyumba yenu? Since the first time you realize you have a brain.
Ah, hizo nazo zilikuwa basic.
Mi nayo
TV. Kisumu maybe.
Si ile ya mgongo, hiyo ilikuwa basic.
But as in bora TV. Kulikuwa na sisi tulikuwa tunaenda kuona kwa jirani man. Tulikuwa tunaona Cobra Squad kwa jirani.
nayo
Mshaona Cobra Squad?
Okay. Sasa apart from hiyo kuna tu challenges.
Hiyo movie ilikuwa gwan. Yaani the first Kenyan
kuna
Kuna
movie.
challenges though.
challenges.
Gwanest.
Oh.
Sasa unaona hizo challenges kwa maisha, kuna challenges apart from kuwa na TV and all those sort.
Hey. Kitu isifure kama huwezi nunua TV watu waone kwa nyumba.
Kuna challenges. Sasa kuna challenges zenye kama ulipitia hizo challenges, mtoi wako hafai kupitia hizo.
Kitu imefura.
Yeah.
Yeah. Heavy.
Sijakataa watoto wako, watu wako campus wazae. Nyi mzae tu, nyi msikie utamu. Mnapenda ngono, mzae. Lakini manzee bana, unaongeza mzazi majukumu. Sasa
Juu utalea huyo mtoi by the way.
mzazi atalipa fee ama atanunua za pampa.
Atalea mtoto. By the way, atafanya nini?
Pampa stock ya 1 month. Mtu anakuwa mgonjwa kila siku.
Baby girls, if you are a lady,
Na we pia unajua hiyo time pia wewe pia unataka kutumia za kukula. Sasa ama mi ndo hurumia wazazi ama mi ndo hurumia wazazi.
mpaka mkule. Mimi naweza tu sema hivi, mimi naweza sema tu hivi. Unajua mtu anaongea tu sijui anakulanaga sana. Wacha niseme tu hivi eh. Mimi nasema tu hivi in general eh. That we still have a long life.
Mimi jamaa anasema nini? Yaani mimi napeana huyu mzee anasema nini ba?
Ona, mimi nasema hivi, kama ni dem na unajua vizuri mimi ni dem. Okay, dem anafaa ajue ni dem, kwani hujui? So kama ni dem na unafaa upeane sahi sahi game. Washa kutoa ngodha. Ambia yule jamaa, brother, do you have the CD on? If he doesn't have the CD on, man, then have a CD. But the men can even jump
Anaweza toka hata hivyo hadi anatoka hivyo hadi.
kama kangaroo hadi kwa shop achukue.
Lakini si pia kama mnajuana
Oh, wewe achukua kwa chemist, mimi achukua kwa shop. Tupatane.
kwa mall. Haya sasa pia mnajuana.
Sawa.
Huyu ni msee wako mmekaa for long.
But avae CD manze. Mtoi sahi manze rada ni mbaya.
Okay, sasa apart from hiyo kuna wasee wa kuna law abiding citizen.
Nani ako job? WSR ako job.
Sasa mmeamua hiyo.
Kama ameoa ndo akuwe law abiding.
Si ndio?
Kama hujaoa we usipeane kama
Mbona huwezi dictate? Kuna wasee wako hivyo. Sasa kama nyinyi mmeamua hivyo, bana kwa uko sharp. Kwa tu uko sharp. Kwa tu uko sharp bana. Sasa
una release una fish out.
sasa wewe kaa wewe umekuwa fala.
Sasa ndio unaanza kama zi toa hiyo kitu nje, acha ujinga.
Ukawa mtu amezeeka. Wewe kama umezeeka.
Acha ujinga. We na kama hii ni first year, hiyo tunakwambia it's like a helping nini manual.
We.
Don't give that nigga if he doesn't have a CD on.
Ah.
Huyu msee avae mundai. Kazi vaa mundai ajue ku fish out his shit. You don't put your shit in someone else's shit.
Yeah.
We can't have two shits at the same time. Acha ujinga.
Usikuwe ati
Ati sasa basi hii ilikuwa nimeacha.
ilikuwa wanasema ati ilikuwa tamu hadi singeweza.
Umeacha nini? Toa hizo vitu uende nazo home.
Wewe ni fala bro.
Kwa sababu usikia baby girl, baby girl, baby girl, baby girl, wewe ndio utakaa na wewe ndio utakaa na huyu mtoi for like 9 months kwa tumbo.
Bado uko 20s wewe ushazeeka. Kwanza kama uko 20, kama uko 20s,
Wewe ndio utakuwa unalia. Wewe ndio utakuwa umeacha kujibamba.
kama uko 20s, kama uko 20s ufai hata kufanya ngono.
So hata natetea msichana.
Kama uko 20s ufai hata kufanya ngono.
Ah, wewe kwenda huko. Wewe umeanza gani?
Bro bana, chase your dreams, maliza shule bana, build your foundation, eh?
Walai.
Make your parents proud.
Ah!
Then tafuta mtu.
Wewe ni mkora.
Uko 20s na unapenda penda ngono kwa plot, watu walali kwa plot, wewe kila wewe usiku
Huyu mkora huyu. Umeona kitu amedu?
inabidi tu mzaa afunge hadi vitu akitaka kulala juu yako, yaani wewe ni manduru tu.
Ati wewe ndio lakini we manze mvae CD, mvae CD, mvae CD.
Ah, lakini hapana, watu wajibambe. Nini?
Tunaona victim.
Watu wajibambe. Ni nini unakazia watu?
Gota tena, gota tena.
50.
Watu wakulane ni nini?
Azi.
Kwa first year karibuni manze, mimi nataka sana kuwaona.
Okay. Okay.
I've already sharpened my shit.
Sina issue na hiyo, like wewe wase wewe jibambe.
My dick is sharp, ready for you guys.
Unajua pia hii life huwezi dictatea hii msee maisha.
Tumesharpen mboro. Tuko ready.
Juu wanasemanga life ni short, sasa msee anafaa kufanya vitu, wa experience haraka haraka. So huwezi itisha.
Kama ule wana life ni short lakini yangu ni toja.
Lakini sasa bana, pia angalia bana. Unaona kama huku nje wazazi wanatembea wakiongea tu peke yao. Huyo mtoto wake amezaa huko campus, anafaa kutuma fee na za pump.
Ba.
Mimi sipendangi hiyo nini.
Mazee, on a serious note mazee, si piga story lakini bana, wacheni kupea wazazi wenu sharp.
Hata actually mimi nimebonga tu hii juu saa kuna beshte yangu bana. Mzazi wake ananishow, wewe wewe advice hata mtoto wangu na ni beshte yako. Wewe sasa ona sasa hii hakuna mtoto, nafaa kutuma fee, nafaa kutuma chakula. Namshow, manzee bana. Unajua huko mzee kila msee na life yake.
Huwezi advise msee.
But si poa bana.
Kila msee ana make their own choice.
Wazazi wanakuwa depressed huku nje.
But tujibambe, tujibambe lakini tujibambe carefully, si ndio?
Yeah.
Mundai, mundai, mundai. Wasichana ndio watatusaidia. Hii ni campaign. If you're a lady, make sure amevaa mundai before aingie.
Lakini hata kaa javaa mundai, make sure ni msee.
Sawa? Avae mundai bana.
Si msee ashazoeka.
Reliable.
Ati sasa ako tu, unajua ilikuwa tamu hadi.
Haezi ruka ball. Asikwame kwame hapo kaa chizi.
Ati mimi nilijisahau.
Kaa maiki. Ona?
Wewe umezeeka.
Tuendeleeni, tuendeleeni sasa. Sasa tuongelee kitu kingine basi. Tuongelee tu kitu kingine totally different. Totally out of this world. Out of this world.
Unaona sasa hii online kitu trend sana ni mambo na forex na forex.
Oh. Njoo dema
Na vijana unajua ni vijana like siku hizi mnapewa pressure sana. Like ile tu mzee anakuzia lifestyle.
mnauziwa lifestyle.
Sasa wewe unaona kama huu msee
Anaitwa Sami Kioko. Ha? Sami boy.
ako this old. Ako
X years old.
na mimi pia niko tu hiyo. Na kuna life kai. Mbona sikuwe kaa yeye? Huyu msee anakuzia lifestyle. But at the end unapata hii lifestyle huyu msee anakuzia, at the end kuna kitu unafaa kulipa. Hapo juu. Wewe unadhani wasi
Unaambiwa lazima graph ipande.
Yeah.
Lazima graph ipande, atulie graph ipande ndio sasa aunde do.
Kuna msee alisema ati wewe tulia graph ipande.
Naambiwa mazee lakini sasa nishashukisha. Lakini sasa ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu. Sasa wase wa forex, mimi naomba hivi, mimi naomba hivi wase wa forex.
But ujue, but
Basi muongeze hata madem bana, ndio ibambe bana.
lakini acha nikushow, unajua forex ni kitu real. Forex ni kitu real. Hata uki check online,
Watetee, watetee manake kutaunjua jina yako itaharibika.
mi sitetei msee.
Watetee.
Mi nasema tu kuna real, okay.
Okay, basi represent, represent.
Kila kitu kwa hii life kuna the original page na the fake page. Kila kitu kwa hii life. Si hadi sneakers tunakuanga na fake
Mkate na origi.
na fake ni cheap. Kupata ni haraka. Fake ni cheap, kupata ni haraka.
True.
Meaning kuna the cheap thing yenye kupata ni haraka. So niliona nani alipiga video akaeka. Ilikuwa tu hata kwamba wasee, unaona? Sasa huyu msee after kuposti video, wasee wamejam bana. Unajua kuna kitu ukifanyanga na hujataja msee alafu wasee waanze kujam, unajua buda. Wewe ni kama umeguzwa.
Umeattack, umegusa, umegusa, umegusa the right button. Nakupata.
Sasa kitu iko ni kuna kitu hiyo forex nasema sijui mtu anapigwa haga sijui nini. Forex iko ndio real, wasee wana analyze markets, wanaangalia markets nini. Kwanza msee ana trade hata hawezi kuwa na time ya kukufunza. A real trader ananga time, unaona? But sasa pia sijataja mtu, but kuna wasee pia watakuuzia lifestyle. Wewe ukitaka hiyo lifestyle utalipia. Na after kulipia ndo utarealize mbona kuna wasee wengi kaa yeye. After kulipia utarealize mbona kuna wasee wengi kaa yeye.
Nakupata, nakupata.
So unaona? Sasa utaamua ulearn skill uende na the ukuwe ni mtu real ama
Ama utumie Forex. Nakupata, nakupata.
uende ya sauti, uende ya kutoa sauti.
Mimi nimekupata. Kupata kao pata.
Zote utaamua utoe sauti
Waambie utulie graph ipande.
ama usome.
Graph bado haijapanda.
Unaona? But all in all
Unafaa uanalyze.
mimi nikiangalia video huu msee ilikuwa funny. Ile ni kitu tu like hata iaffect mtu yeyote unless unafanya hii kitu yenye huyu mzee ameongelea.
Walai, walai.
Juu huwezi niambia sasa mzee aongelee kitu kazi unafanya, hiyo kazi job ulipata. By the way, congratulations bro. I'm happy for you.
Nani? Nani?
Ulipata job.
Oh, mimi.
Sasa sahii msee akiongelea hiyo kazi una like msee sahii akiunda video kuhusu hiyo kazi unafanya na ni video tu ya like a funny video comical yani, unaona?
Kinaongelelea unanitaja najua.
Hauta jam juu unajua unafanya
The original shit, yeah, okay.
na ukijam tutajua
Huko kwa hiyo side yenye anashuku.
hiyo side ingine.
Nakupata, Nakuget.
Unaona? Like ni nini tu, unaona? So video huyu msee ilikuwa hiyo video hata ilitrend.
Kama
Kwanza walisaidia huyu msee bana.
ya nani? Ya Flaqo.
Kwanza ilitrend, niko sure ilikula views.
Hata msure saizi manze ma forex traders wameongeza ma clients kwa juu hiyo pia.
But mi niko sure video ya huyu msee ili reach the highest.
Like wako zile za
So hiyo hata walifanya huyu msee video yake itrend sana kuliko
but wanaume pia tuache kukaa sana kwa tuache kukaa wanaume wengi. Hata kama tunafanya forex.
pressure na wawase siku hizi.
Hata kama tunafanya forex, weka hata dem moja.
Like
Wanaume wanne kwa meza, forex wote mnafanya.
hiyo si forex, hiyo yako ni forex.
Sawa, tuchoree tu lakini
Kitu iko ni vijana mwache pressure bana, kila msee ako na time yake bana. Wacha kuuziwa lifestyle.
heavy heavy heavy.
Tumalize hii topic, tuletee hiyo topic yako. Mwache kuuziwa lifestyle. Kuna msee pia alianza sijui mimi nafanya forex. Maliza hiyo topic. Wewe tafuta tu mtu bana.
Hii mpepo ni ile yenyewe ya kawaida kweli? Kama leo ametugeusia.
Ulizoea kunyongana na manzi yako kijani.
By the way,
Wewe unapitia. Wewe pia tu manzi arudi.
big up to ex wangu penye yuko. Mi naweza sema tu hivi manze.
Hatuwezi mbig up.
Mbona wasichana, mbona mko na uongo nyingi?
Hatuwezi big up ex wako kwa nini? Hatuwezi big up we, hatuwezi big up ex wako kwa ndio unafanya unatulilia kila siku.
Mbona?
Big up to ex wangu manze.
Guy.
Big up to Kamam, big up to Kamam, Kamam penye huko manze.
Hatuwezi big up mtu anafanya unatucomplainia kila siku.
Asante sana.
Hatuwezi big up.
Ah.
Tumebonga naye juzi by the way. By the way amenipigia tu simu akaniambia ABCD.
Oze, nyinyi ndo wale ma ex huu kulana.
Sitasema mbele yenu juu zilikuwa vitu chafu. By the way, tujakulana siku mingi.
Azi.
Tujakulana siku nyingi sana.
Ati hamjakulana?
I think over a year plus.
Na mnabonga, unabonga aje na ex wako? Mnaongelea nini?
Kuna watu bonga by the way.
She just called, man.
Unless tulia,
She just called. She just called.
Si ndio?
unless hata nikushow bado usiwahi danganywa.
She just called.
Umeingia kwa relationship na manzi, alafu anakushow ati yeye bado huwa ana communicate na ex wake. Unless walikuwa business partners na kuna kitu bado imewashikilia.
Kuna pending business.
Kama kuna kitu walikuwa wanafanya pamoja, huwezi niambia bado unaongea na ex wako. We rudi mmalize mambo zenu, kaa na huyo ex wako.
Alafu kuna kitu kingine unajua,
Juu mtu yote, watu mtu yote amewahi lala pamoja. Watu kama waliwahi lala pamoja, huyu dem anaweza kucheat na huyu msee bado. Like ni rahisi huyu msee amtrick. Kama wanabonga na ni ex wake,
but ukiona msee
release huyo dem, release huyo dem aende amalize shughuli aliacha halfway.
anaongea na ex wake, it's either walikuwa wanapendana sana ama there was no feelings at all. So it's either of the two.
How do you mean? How do you mean?
Either walikuwa wanapendana sana ile yenye unapata mpaka bado sahii wana smash, ama the second option hakukuwa na any feelings at all.
Hiyo acha ni charge. Ni charge.
Now she tells me
So yeah.
that for some reason, in fact this is her words, quote unquote. Latif, nilikuwa nakutafuta kwa wavulana wengine na sijai kupata.
Jana mtakuwa masimps hadi
Unaona? Nimekuwa nikikutafuta kwa wavulana wengine wenye nimekuwa nao na bado sijai kupata.
That means hajaipata mtu amekupenda, anampenda venye ulikuwa unampenda.
No, you, no. It only means women ni waongo, but tuendelee. Sema hiyo point yako.
Yeah. As if there is women language, there's general language.
hamkuwahi dungwa BCG. Hamkuwahi dungwa BCG.
Yeye ako weak, mi si mimi ni ndume.
Let me tell you something. Umesema ati ex wako bado anabonga. Okay, demu wako bado anabonga na ex wake juu walikuwa wanapendana sana.
It's either that ama wako wanapendana at all.
Let me hata nikushow kitu.
So wanaongea wakifanya nini?
Mlikuwa mnapendana sana lakini mliachana, si ndio? So hii time unaingia kwa relationship na mimi bado unapenda ule msee. Mbona bado okay, ulikuwa unapenda huyu msee sana ndio maana bado mnaongea. Meaning unapenda huyu msee. Wewe rudi tu bana, mmalize mambo yenu.
Nikuulize swali. Nikuulize. Kwani wewe una imagine ati love ni design ati ukiachana na huyu inafaa ikuwe imeisha, ukienda kwa the next person huwezi kuwa unapenda huyu bado?
Okay. Ndio maana nakwambia
For the mere fact that at least mnajuana, it means that guy still does or meant something to you. As in ako na impact kwa maisha yako.
hiyo inaenda hii swali.
Alikuwa in some part of your life. Hata kama ni one year, hata kama ni like one year, 3 years ago, but alikuwa kwa life yako for some part. So that some part ambayo alicreate kwa life yako, it's still there. Huwezi flash unless uta flash memory. Si kama unaweza mkumbuka inamaanisha then bado utakumbuka the good moments, the bad moments, penye mliachania nini.
Sasa nikuulize.
It doesn't mean that sasa mwenye napenda saa hii Ati sasa simpendi because bado nakumbuka yule wa kitambo. Yule wa kitambo hata as in, hiyo ni memo, hauwezi sahau kitu yenye ulipitia ukiwa class 6.
Bana, hata nikwambie kitu.
Unapata? Hauwezi sahau ati because sasa umefika uko third year, fourth year kampo.
Hata nikwambie kitu. Do you know why wanasemanga kama bado huja move on kwa ex wako, acha kuingia kwa new relationship? Kama bado huja move on, like kama bado huja, like ule ex wako bado hajatoka in your mind, hajatoka kwa mind yako, acha kuingia kwa new relationship. Hiyo ndio kitu nakushow. But the moment unaingia kwa new relationship, then bado unanishow ati bado unapenda ule msee, meaning we bado hujatoka, ule msee bado ako kwa mind yako. Okay, mbona uingie kwa new relationship na bado uko na ule msee bado ako kwa mind? Mbona wewe utaletewa seji like
Actually ni wewe kupata mtu mwingine ndio inafanyanga sasa unaanza unatoka kwa huyu mtu wa kitambo, because until you find someone else utaitoka kwa huyu wa kitambo.
Sasa but unless
Hivyo ndo hata mimi saizi na experience the same shit. I'm still on my ex mwenye
sasa we usiingie kwa relationship sahi.
sasa endelea.
We usiingie kwa relationship sahi.
I'm still on my ex mwenye tuliachana na yeye. I'm still on my ex mwenye tuliachana na yeye like 2 years ago, just because I've never found like a room to put someone new in.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Unaona? So yeye ndo bado my last nikikumbuka mapenzi ndio nakumbuka, nikikumbuka madem, nikikumbuka mechi, juu yeye ndo tulikuwa na yeye mpaka mwisho, eh?
Meaning utatesa msee utapata. Hiyo ndo sasa utatesa msee utapata juu bado unataka ule dem.
In fact, wachana na kutesa.
Ule dem in real sense bado unapenda ule dem.
Mimi hata yet namtaka, ni vile sijapata mtu mwenye ata erase memories zake, aingishe zake, zi replace.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Unaona? As in, the thing is wanasemanga okay, ni Kiluhya imekuja.
But
Nyinyi kama mkudungwa BCG.
Huwa wanasema ati haki nimesahau. Maguys tuko on kama kawaida, watu wanatumia madawa mob, but huwa wanasema hivi.
Zi, hata nikushow kitu.
Sisikie kwanza nikumbuke Ilan. Huwa wanasema kiala imekataa.
Zi, hata nikushow kitu. Hii kitu itakusaidia. Unaona kama bado una feel ex wako bado ako kwa mind yako, buda acha kukatia dem mwingine next.
Eh.
Acha kuingia kwa relationship nyingine next. Utasumbua huyu dem next.
Oh, so nafaa niende nitafute closure kwa,
Huyu dem anafaa atoke kwa mind yako hapo.
you need to at least meet for the last time, you find a closure something, yeah.
Unless hukudungwa BCG. Buda msee anaweza toka kwa mind yako.
Mimi si ndio hii nilidungwa.
Msee anaweza toka kwa mind yako hata kama hujaingia kwa relationship nyingine ama hata kama hujapata someone in mind.
Wewe ulidungwa hii. Yako ni kubwa.
Unaona? Like msee anaweza toka kwa mind yako hata kama uko kwa relationship.
Shit. Oh.
It's possible. Si ati ni kitu ati lazima upate mtu next. Meaning utasumbua mtu next. Ati lazima upate mtu next ndio ati ndio ule apotee.
Yeah.
Ah, zi, zi, zi. Unafaa ule anafaa kupotea kwanza ndo then ndo unatafuta mtu next.
Na mimi naye najua you don't go looking for love, love comes for you.
Ukiangalia vizuri,
So unafaa tu kupatana nayo mapenzi.
let me tell you.
So for you kupatana nayo mapenzi, inafaa umeishi tu kukaa na ule mtu mwenye alikuacha hadi venye from nowhere pap, the next person atakuja afanye kazi yake, aerode ule, aeke memories zake, and then you guys pick from there.
This is the reason mbona, yeah. Aya, acha nikushow. This is the reason mbona mse akitokanga akiachana na dem then aingie relationship ingine haraka haraka, hii ingine itaisha haraka tena. Unajua mbona? Huyu mse ameingia hapa na bado hajaheal, like bado kuna ule dem in mind. So ako na huyu manzi but anafikirianga tu ule.
Mbona tunasema hizi vitu kuna manzi hapa?
Yeah.
Hebu tuambie hiyo mambo inakuwa.
Zi, mi nakushow hiyo ndo ukweli bana.
Ni kama tunabahatisha hii story.
Huyu mse,
Tunaweka two prophets on the same prophecy.
inakuwa
As in
okay, the thing is nauliza ili move on to the next. Inafaa ukuwe like ule mwenye mliachana ashapotea. Asipopotea huwezi kawia na huyu, utamsumbua.
no. Na mi nasema ati ndio upate huyo mtu next, like love comes looking for you.
Yeah.
Like as in you are just supposed to stay there. Remember, as in kumbukanga tu huyo mdemu wako ex hadi venye sasa huyo mpe atakuja afanye kazi ya ku control Z, kuchange huyo ajiweke.
Hizo nani theories za wazee. Ati wewe umekaa hapo utafutwe.
Unaelewa?
Hizo theories za wazee.
Sasa hii ni kuheal, like unaweza nini?
Ukijiweka hapo utakaa hapo single hata. Yaani utafute mtu bwana.
Unaweza
Ati mi dem atanikata, mi dem atanisaka. Utakaa hapo uzeeke. Ati ule anko ananga bibi.
Mimi ndio huyo mimi sasa.
Sa, bana, ati umekaa hapo ati mapenzi.
Tuendelee. By the way, imagine, let me tell you, if you're a lady out there and then for any reason you ever thought manze nakutaka sikutaki. Let me just make it clear right now.
Okay.
Mimi ni Latif na nakwambia kama ushadhani nakutaka sikutaki.
Me
All I do is just be nice. So if you think my niceness is because I want you, I don't. What I do is I wait for the right one. So if you think you're the right one, come and tell me by your face that I am the right one.
okay.
I will not just, I don't want.
Correct it in this way. Don't be a nice person, just be a good human being. Just be a good human. Kwa nice hapo sasa ni kama sasa una nini sana kwa madem.
Well,
Haya. Sasa ni this way.
that's
Me, I believe in one theory.
imagine ni uongo. It's that just basic. Kuwa nice is
I believe in one thing.
I believe in one theory here, like tukikosana mambo iende vibaya, tushindwe kurekebisha ama tushindwe kusameheana, like tushindwe ku nini anything between us, then tuachane. I believe that naweza kaa for some time nifute huyu dem in my mind, apote in my mind kwanza, nitafute mwingine.
Ah.
Niko sure nikitafuta mwingine kama ule ashapotea yangu, at least itakawia pia. But nikienda kwa mwingine kama bado nafikiria ule, there's nothing I'm doing. Naenda tu kutesa huyu. Try and utanipea feedback. Huwezi enda kwa dem mwingine kama bado uko mwingine. It makes sense. You are doing nothing and you are a fool. Wewe unataka kutesa huyu dem.
No, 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 no. Point yako imefika. You don't have to be abusive. But
Ah, naambia hawa si wanaendanga kwa dem, anajua vizuri jamaa ameachwa jana bado analialia, wewe umefanya hivi, alafu anaenda kukatiana ati nataka ati yes, mimi pia nataka kumshow.
ndio suppress anger.
Wewe ni fala. Wewe ni umbwa.
Oh.
Ati nataka kumshow. Ati anadhani yeye ndo dem pekee. Zi bro bana, umeachana huu manzi. Acha kwanza huu manzi, delete this girl from your mind. Toka comment yako. Tafuta.
Usiende na roho chafu, usiende kutesa wengine.
So ukienda kwa dem mwingine, usianze sasa wewe ukiona huyu dem unamwambia penye ex wako alikutesa. Hii ina mean tu huyu jamaa bado anafikia ule ex wake.
Buda, kwa unaniongelesha niangalie tu. Mbona unaifanya ni kasi simu na?
Mbona na mbona unajishuku like okay.
Najua unaniambia. Oh, sio mimi.
Si najaribu kusema
Sawa.
Cinderella, did the shoe fit?
tu like haikuangi poa as in, haikuangi poa ati unakatia manzi mwingine juu unataka kufilisha ule mwenye uliachana naye.
I'm shoeless. Yeah.
Unafaa kukatia huyu juu unamtaka, amekubamba, unaona kitu kwake yenye unaweza.
And plus like wewe unasema like unafaa kwanza ume make sure hauna roho yote mbaya, hauna roho uchungu ati unataka kufanya revenge or anything
Yeah. Buda, mambo na revenge hizo ni vitu unafaa kuachia watoto wa class wa high school huko ndo wanafanya revenge ati wameachwa sana naenda kufanya.
za watoto.
Buda, kutijana sana si revenge. Wewe unajileta maugonjwa, ma soul ties, ma bad luck, ati una revenge. Wewe ni motherfucker. Ukiachana na msee, huyu jamaa potea kwa akili kwanza. Tafuta mtu. Na kupotea kwa akili haimaanishi utakaa year. Unaweza kata hata month ama kuna wengine ukata week. Kuna hadi mtu wa miaka 2, unaona?
Kuna
Kuna wa siku moja. Sasa
Ujue uko wapi.
kuna wa siku moja by the way, kuna wase mkiachana na nataka muone hii sura.
Sawa, ni madem. Umeona mtu amesema hata ni dem. Dem unamwacha leo, kesho
Sasa kuna
zi una
up
amekureplace. Control Z.
si kesho.
meaning
Ah, zi si kesho.
agenda kwa market.
Si kesho. Mi before nikuache na kuanganisha jua.
In a week's time, in a week's time.
Before tuachane na kuanganisha jua.
Unaona? Unaona? See that now. See that now.
Meaning
Na kuanga na plan B.
hiyo umejaribu ku validate statement yenye mademu na kuanga na wasemo.
Surely.
Juu huwezi niambia tumeachana leo, wewe kesho ulishapata msee.
Si more than two. Eh?
Meaning kuna tu msee aliyeko pending. Alo, wewe Otieno nitakupea feedback.
Obviously.
Sasa Otieno anarushanga dollars.
Otieno, wherever you are, you are feedbacked.
Otieno anarushanga dollars. Na ujui demu wako anakushow.
Shout out to Otieno akiwa pale Manhattan, Central C.
Kidogo kidogo demu wako amekufikia na wine. Kidogo kidogo babe, leo ni weekend nimekuja na wine. Kidogo kidogo nimekuletea jazz. Sasa kuna mtu anakuanga tu pending. Kumbe huyu demu anangoja muachane ndio inawezekana.
Obviously. Like,
Wallahi mimi nikigundua ulikuwa umeniweka pending, alafu hiyo siku mecho unaniambia inawezekana, nakushow, mimi hadi nipata msee. Alafu yu ujinga ati juu sasa uko talking stage na dem umeanza kurusha do huku, hapo ndo unaanza kuwa fala.
ujuangi.
Hapo unaanza kutumika sasa. Buda, huyu dem si wako bado. Mbona unafika hadi point unatuma do ati bado mko talking stage. Bana, talking stage kwani na hiyo tushaongelea, sitaki kuongelea. But hii mambo mko talking stage na manzi, ati wewe ushaanza kutuma do, unaanza kujifanya nice person, kumbe unataka tu kuhit ukimbie. Unafanya huyu dem anatesa msee wake. We, kama dem amekuka talking stage, muulize kwanza before uingie hata kwa dem, unafaa ujue huyu dem ana date ama date. Kama ana date, toroka. Hata kukosanisha wazee wenzako. We ni boy, unajua vizuri huyu dem ako na mzee, ati unaingia hapo ati wewe pia upate share.
Heavy, heavy, heavy.
Share ama we. Hiyo mambo mnaekanga wasee ku pending ati uko na msee alafu unaweka mwingine pending.
Watanye.
Ambia huyu msee bana niko na msee na toka hapa, yaani utafute mwingine. Na muache ufala madem.
Na ni dakika ngapi? Ni dakika ngapi bana? Unajua tunaongea ni kaa ready hapa. Mtuambie hata ni dakika ngapi? Zangu zimeshika. Nakimbiza kimbiza tu kitu nikaa.